Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Ndugai ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma kabla ya kuhairisha mkutano wa bunge ili kutoa fursa kwa shughuli ya viapo kwa mawaziri na manaibu waziri walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapo jana.
Madawa hakuna, afya. Hatumlaumu waziri wala nini, lakini ndio paku kushughulikia. Tungekuwa na takwimu halisi wangapi wanapoteza maisha kwa sababu ya hii jambo la dawa. Na hii jambo la dawa sio la jana wala la juzi. Na siku nyingi kila tukikaa MSD, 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 MSD. Kila mwaka. Hivi kwa nini wizara nani fedha msichukue hilo deni la MSD nyinyi? Kwani si mna madeni mengi tu mnachukuaga nyinyi? Kwa nini msichukue hilo deni la MSD ili sasa fedha zinazopelekwa MSD zitoe dawa, na nyinyi mtajuana na MSD huko kiaina yenu? Kila mwaka MSD, MSD, MSD. What is this? Yaani yako kila wizara kuna mambo ambayo lazima tusonge mbele, lazima tutoke pale.
Pia Spika Ndugai amewapongeza viongozi walioteuliwa hususan mawaziri na wale walioendelea kubaki kwenye nyadhifa zao za uwaziri, huku akiwasisitiza wasikilize ushauri wa wabunge kwani wanaongea kwa niaba ya wananchi.
Cha msingi, waheshimiwa wa mawaziri, ninyi ni wabunge kama sisi. Hilo ndo la msingi. Yaani hapa bungeni ndo nyumbani. Huko mmekwenda matembezi tu. Unarudi hapa. Kwa hiyo tusisahauliane sana, yani ile yeah. Mtapata ushauri mwingi huko serikalini na kadhalika, lakini msisahau kwamba ushauri wa wabunge ni ushauri muhimu sana
kwa faida yetu. Na hasa mnajua sisi katika diplomasia yetu imekuwa ni diplomasia ya uchumi, wanaita economic diplomacy. Sasa yote yalikuwa kitendeka ndani haya, uwekezaji, miradi yote hii. Kwa tunataka tuwe na nchi ambayo tutashirikiana nazo kuweza kutuendeleza hii miradi. Miradi mikubwa sana. Sisi wenyewe kama nchi, pamoja na kwamba tuna resources zetu, lakini bado tunahitaji kuweza kushirikiana na nchi nyingine kutusaidia, mashirika ya fedha. Kwa hiyo kwa kweli ninavyosema ni masuala mtambuka, ni masuala mapana, lakini la zaidi ni kukuza na kuendeleza mahusiano mazuri na nchi.
Awali Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai aliwaapisha wabunge watatu walioteuliwa jana na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambao ni Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula na Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bunge la 12 mkutano wa tatu kikao cha tatu limeahirishwa hadi tarehe 6 mwezi wa 4 2021 baada ya mapumziko ya sikukuu ya Pasaka. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.